Kuna jambo ambalo sitalitaja saa hii, lakini wacha nitaje lidogo tu na nipate kuwavudiza kitu na kuwaoneza kitu. Wajua namna gani mpendwa? Rais wa 2027 iko kama vile nataka kusema saa hii. Bwana asifiwe. Kuna Karua, kuna Kalonzo, kuna Gachagua na kuna Ruto na kuna Matiang'i. Hawa watano. Hebu niseme hii Church of God. Kwa hawa watano ambaye niniongea saa hii, kwa hawa watano ambaye niniongea saa hii, watatu wake watasikana wawe chama moja 2027. Hii bili ninaiacha nyuma. Hawa wawili ambaye ninawaacha nyuma, hawa wawili, mmoja na mwingine atakuwa amesimama. Lakini kati ya hawa watu watano ambaye ninawataja saa hii, mmoja wake atakuwa rais wa 2027. Okay, Bwana asifiwe mtazamaji. Naitwa Apostle Muriithi, nimeokoka. Na Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Nimekuja tena katika mitandao ya Safina TV na ili tupate kubarikiwa na kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Nikisema ya kwamba niko hapa Eastern Bypass, unaweza kupiga ile simu unaiona hapo kila wakati. Na nilisema simu yangu haisukuliwi na secretary. Simu yangu iko katika mkononi mwangu. Kwa hivyo unaponitafuta tu ni mimi nitasukua katika jina la Yesu Kristo. Vile vile naweza kusema ya kwamba wale watu mnaweza kuhudhuria ibada katika wiki hii, maana mnekuja kwa wingi sana. Bwana wabariki sana na watendee mema. Na tutaendelea vile vile pia kuhubiri injili hii. Na wewe pia unasikia kukuja kuniona, kuja. Ile kitu ambacho nilisema ya kwamba usiniambie mambo ya ndoto katika simu. Kuja ukaribie tuongee mambo ya ndoto ile ambayo unaona uneota. Lakini kama ni maombi ya aina yoyote tunaweza kuomba na kuamini pamoja. Mimi ni mhubiri ambaye amekuwa akitembea na injili ya aina ya healing na prophecy ama kunena sauti ya Mungu. Na yale Mungu anakuaga ananipatia ndiye huwa ninapea wapendwa katika jina la Yesu Kristo. Enyi wakubwa mlikuwa mnasema mnanitafuta na mngetaka kuja kuniona. Katika hiyo simu tutapanga vile tutaonana na vile tutaongea kwa jina la Yesu Kristo. Mimi siendagi kwa maofisi wala siendagi kwa manyumba. Mimi ninakuaga kwa ofisi yangu ile Mungu aliniitia hapa Eastern Bypass, na Mungu najua atakubariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wapendwa ambaye wanekuwa pia wakiniambia, Apostle, tungetaka kukusupport, lakini Apostle tuambie vile tutakusupport. Na nikiangalia ninaweka namba hapo. Wengi wakaniambia ni account na ni mzuri, na wale pia mlifanya wiki hii, nasema Mungu awabariki sana wapendwa wangu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo wale ambao mlikuwa mkiuliza namba ya supporting, ni kama vile unawekewa pale account ikiingia kwa Safina TV Kenya, najua mimi nitajua kwa message, kwa maana message itatokea kwangu, na utabarikiwa sana mpendwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo wewe ambaye unasema ya kwamba Apostle ningetaka kukusupport, Apostle ningetaka kulipa stima, Apostle ningetaka kulipa hiyo internet, hiyo namba iko hapo, na hata namba ya simu pia unaweza kuongea, na Mungu atakubariki sana kwa jina la Yesu. Nilisema tunakuja kutengeneza studio, lakini si saa hii. Nitakuja kutangaza rasmi na ili tuweze kutengeneza studio iliyo nzuri kuliko vile kunaonekana hapa. Tuweke mataa, tufanye mambo hiyo, na Mungu najua atatubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo hiyo account utaenda pia, ndugu zangu wapendwa wetu pale kwa studio wataendelea, nikiendelea kuhubiri wataendelea wakikuwekea. Na ili kama unasikia uko na kitu unasikia kufanyia Mungu, fanya na Mungu atakubariki sana na utatendewa na Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Watu wangu wa kule US, Bwana wabariki sana. USA, niko na watu wengi sana wananifuata katika YouTube, na watu wengi pia vile vile wananifuata katika TikTok na pia Facebook. Bwana wabariki sana na watendee mema.
Leo nimekuja ili tupate kubarikiwa na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Na leo tena nimekuja na ukae hapo, maana nitakupatia mwelekeo wa 2027. Ni kwa sababu kuna watu ambaye Mungu ananionyesha tu ambaye vile taratibu itaendelea katika 2027. Mtu mmoja aliniambia, Apostle, unapewa sauti kila wakati ya inji. Na mmoja akaniambia, Apostle, Mungu akubariki sana, tutaendelea kukuombea na wewe pia. Na nikashukuru Mungu kwa maana aliweza kunitia moyo na kunionyesha ya kwamba wananisikiza, na kama jinsi Mungu anaendelea kunitumia kwa sababu ya nchi yetu, mimi nitaendelea kuongea katika jina la Yesu. Wakati kama miezi kama mitatu ilikuwa imepita, niliweza kusema nikiwa hapa ya kwamba kuna mtu mkubwa sana ambaye anakuja kukufa Kenya na atatuacha kabla ya Disemba, na hiyo kitu ikaisha vile, na ni kweli, si unaona ilitendeka. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu sana. Kwa hivyo leo tena nataka kuongea mambo inayohusiana na nchi, na ili kanisa la Bwana tupate kupokea mwelekeo vile nchi yetu inavyoendelea. Na pale mwisho kabisa nitakuja kukueleza vile Mungu ananieleza vile mambo itakavyoendelea mbele yangu. Mimi mara nyingi siongei mambo ambayo iko nyuma yangu iliyopita, huwa nasema sana mambo yaliyo mbele yetu na ili tupate kuyaombea na kuweka mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Leo kabla ningetaka tuingie kwa neno na kisha baadaye tupate kuingia kwa yale mambo Mungu ananisaidia kwako, na ili upate kubarikiwa ukiyasikiza katika jina la Yesu Kristo. Na katika hii YouTube ningekuomba please, unaweza kusea na mtu mwingine, uzee na mtu mwingine, na Mungu atakubariki sana. Na tena pia ikiwezekana hii usee pia na mtu mbunge ambaye ako katika kiti, na ili aweze kufikiza hii ripoti ambaye nataka kupeana siku ya leo. Ni kwa maana sijalikuja peke yangu, nimekuja nikiwa nimetumwa vile vile. Biblia inasema hivi katika kitabu kile ni Hosea. Nataka tuangalie katika kitabu kia Hosea. Hosea sura ya 12 na mstari wa 13. Hosea ni 12 na mstari wake ni wa 13. Biblia inasema hivi: na kwa nabii Bwana alimtoa Israeli katika Misri. Ati kwa nabii Bwana alimtoa Israeli katika Misri, na kwa mkono wa nabii aliwahifadhi ama walihifadhiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo ningetaka uelewe, mara nyingi wakati mtu wa Mungu mwenye sauti, na ni sauti ya kweli, akinaposema, mara nyingi nakuwaga ni kama anapeana mwelekeo ya watu kutoa katika sehemu hii na kuwaweka katika sehemu hii ingine. Na ndio wakati wote ambaye Mungu wakati ananiongeleza mimi huwa ninasema kabla. Kumbukeni wapendwa, ambaye mko hapo katika runinga saa hii, na uende YouTube ya wiki iliyopita wakati Raila alipokufa, nikiwa hapa Bwana kanipea maneno ya kwamba nieleze watu waombe sana, ni kwa sababu pale katika siku ya masisi kutakuwa na vita na kunaweza kutokea mabaya. Na nashukuru Mungu kwa sababu ni kama sauti hii ilisikiwa. Kwa maana katika YouTube inatembea sana. Katika YouTube zangu zinatembea sana. Hizo YouTube ziko na karibu 200,000 watu. Kwa hivyo adhani ikafikiziwa wakubwa ambao wanasimamia kule kwa ambao wanasimamia katika mambo ya Raila, na ndio ikaosikika kwamba kutoka Thursday na Friday na Saturday wananchi walikuwa wanatulizwa, wanaambiwa tupumzike kwanza mtu ambaye anaitwa Raila. Ni kwa sababu ya nini? Thursday Mungu alinifunulia kukitokea kitu. Wakati nilipotoka hivi nikienda kutoka, wakati nilipoweka YouTube, TikTok, maana tulikuwa kwa studio, ndio nikapigiwa na mtu mmoja akaniambia, Apostle, uniona vile inatendeka kule airport saa hii. Nikauliza inafanyika namna gani? Akanieleza, nikashangaa. Kwa hivyo mpendwa, wakati wote nabii anapeanaga muongozo ya ile mambo inapoendelea.
Kwa sababu Bible ikasema, na kwa nabii Bwana alimtoa Israeli katika Misri, na kwa mkono wa nabii aliwahifadhi ama walihifadhiwa. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa, wakati ninaponena maneno ambayo ninayasema hapa, sisemi kusema tu. Mimi ninajua kwamba yale ambayo ninayasema kama tutayaombea na tuyaweke kwa Mungu, mimi niko na ukweli, kuna mambo itaendelea mzuri katika nchi yetu. Niliwaambia kwamba kwa muda ambaye uliopita, chini ya upako wa Roho wa Bwana, ya kwamba uchumi wa Kenya utaimarika, lakini si saa hii, na hapa mbele kidogo itaimarika. Na ni kweli, ni kwa sababu Mungu si muongo, aongee kile kisio kuwa kia ukweli. Na unifuatilie mzuri, ni kwa sababu ya kwamba kama utakuta ya kwamba kama Mungu atanipea kile Mungu atakaye nipatia, nitakilete kwa watu, na ili kwa sauti ya mtu wa Mungu watu waokoke na wahifadhiwe, wasimamishwe kwa sababu ya Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo niko na imani tuendelee kuombea nchi yetu, na naendelea kusema tuendelee kuombea nchi yetu. Hebu niseme kama sauti ya mtu ambaye anayeongea kwa sababu ya nchi yetu, tuendelee kuombea nchi yetu. Kuna mambo ninasikia juzi yanepita ama yanewekwa sahihi na president, na mambo haya kwa sababu ya Bwana, naomba watu wa Mungu tuiombee, na ili isije ikalete shida ama vita katika nchini. Na nasemaga hivi, mnaniambia apostle unasema tu, apostle unaongea tu. Ni vizuri kukueleza ya kwamba mambo mengine kama haya yanahitaji maombi. Nchi yetu haiko mahali pazuri. Nilituma mabishop, nikatuma apostles, nikaambia manabii na mapastors tupate kuombea nchi yetu, maana nchi yetu inahitaji maombi. Vile inavyoendelea ikuendelea vizuri. Na wakati niliposema haya, ndipo mzee mmoja, bishop mmoja akaniambia, apostle, hapo mahali unayepitia ni pazuri. Hebu endelea kueleza wapendwa, tuiombee nchi yetu. Endelea kuambia muongozo, Mungu awasaidie, wapandirise taratibu zinazoendelea. Ni kwa sababu Mungu najua ako na mpango katika nchi kwa jina la Yesu. Kwa hivyo ile mambo inavyoendelea haikuendelea vizuri. Saa hii wapendwa, saa hii tunaongea na wewe, mashule imefungwa ya serikali. Kwa sababu ya nini? Hamuna pesa, hawana pesa ama hakuna pesa ya sakura. Kwa hivyo ilibidi wafunge mapema. Hata wangu wako kule shule alitoka Saturday, kama vile nilivyowaambia nikiwa hapa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wa mwalimu mkuu alituambia itabidi waende nyumbani mapema, ni kwa sababu pesa haijatokea ile ambayo serikali inawapeaga ya kusimamia watoto hawa. Angalia kwa madaktari, vile vile vita ndio hiyo hiyo tu. Hawa wanasema sijui ni watu ambao wa kansa wanekosa dawa, wanekosa kufanywa ile inaitwa therapy, wanekosa kwa sababu ya nini? Serikali yetu inahitaji Mungu aingilie katikati, na tunaomba kwa jina la Yesu, Mungu aingilie government ya Kenya in the name of Jesus. Kwa hivyo wapendwa, si kusuri kabisa, akuendelei mzuri. Kwa hivyo wakati tunapoongea kama watu wa Mungu, akuendelei mzuri, wacheni tupate kuongea sisi. Ni kwa maana hatuwezi tukaongea kile ambaye hatukioni, ambaye Mungu anakosoa itendwe ifanywe. Na ni vizuri tupate kuangalia kili katika jina la Yesu Kristo. Mwongozo wa 2027 uko namna hii. Wacha nianzie kwanza, nirudi nyuma kidogo, niende mbele kidogo. Mwaka wa 2020, mwaka wa 2032, kama vile nilivyowaambia, karibu mwaka moja umepita, yule atakuwa president wa hapa Kenya mwaka wa 2032 atakuwa anazeeka.
Nikakwambia na uangalie maneno haya. Unajua nyinyi wananchi sijui mnakuwa namna gani. Mambo mengine hebu angalia na upime na uone kama inaweza kutokea. Ukiona hii kutokea kama mtu yule wa Mungu alisema, elewa basi yeye siye hakutumwa lakini alijituma. Ya kwamba 2032 president wa hapa Kenya atakuwa kijana, atakuwa mzee aliyofikisha miaka 50. Atakuwa kutoka miaka 45 kurudi chini yake. Huyo ndiye atakuwa president. Hiyo kitu nilikiongea na nitakiongea mpaka wakati mtakuja kuwaambia hivi ndivyo Mungu alivyoongea kwa jina la Yesu Kristo. Nitoke 2032 niseme 2027. 2027 kama vile nilivyowaambia, president wa 2027 anawekwa, ni kweli hako na atakuwa 2027. Na president wa Kenya, mimi naomba Mungu na ili apate kuingilia katikati, na naombea nchi yetu sana, ni kwa sababu kama vile nilivyowaambia pale mwisho kabisa ya kwamba ni kama kutakuwa na vita itakaye kuwepo wakati wa 2027. Ni kweli, lakini kuna mambo Mungu anaendelea kuyafanya kwa jina la Yesu Kristo. Namba 2, nikitaka kusema mwaka wa 2026 hapo mwezi wa 5 kuna jambo litakuja kutendeka hapa Kenya. 2026 mwezi wa 5. Nadhani hapo kutakuwa na mambo ambayo itakuwa ikitendeka na kufanyika ambaye si ya kawaida mwaka hii ingine, kwa sababu ya jambo fulani ambaye nitakuja kuwaambia saa hii, mwaka wa 2026. Lakini 2027 ningetaka kusema hivi, kuna jambo ambalo sitalitaja saa hii, lakini wacha nitaje lidogo tu na nipate kuwavudiza kitu na kuwaoneza kitu. Wajua namna gani mpendwa? Rais wa 2027 iko kama vile nataka kusema saa hii. Bwana asifiwe. Kuna Karua, kuna Kalonzo, kuna Gachagua na kuna Ruto na kuna Matiang'i. Hawa watano. Hebu niseme hii Church of God. Kwa hawa watano ambaye niniongea saa hii, kwa hawa watano ambaye niniongea saa hii, watatu wake watasikana wawe chama moja 2027. Hii bili ninaiacha nyuma. Hawa wawili ambaye ninawaacha nyuma, hawa wawili, mmoja na mwingine atakuwa amesimama. Lakini kati ya hawa watu watano ambaye ninawataja saa hii, mmoja wake atakuwa rais wa 2027. Nasema hivi, kuna Karua, kuna Kalonzo, nataka unizike vizuri, na kuna Gachagua, na kuna Matiang'i, na kuna President Ruto. Kwa hawa watano, President wa 2027 ako katikati ya hawa watano. Na kwa hawa watano nasema saa hii, nataka nisikwe vizuri. Kwa hawa watano nasema hapa saa hii, watatu wake watasikana wawe kwa chama kimoja. Watatu wake kwa hawa watano watasikana wawe kwa chama kimoja. Na hapo ndipo nitakuja kuwaeleza kwa hawa watano itakuja kutendekaje mwaka wa 2027. Mpendwa, niko na imani nimeacha kama nimesema hivyo, na ni kama unasanganyikiwa na apostle anasema nini kwa hii mwongozo uko hivyo ninavyokueleza. Okay, kuna mwingine wa sita ambaye huyo wa sita ambaye hapo katikati haijaonekana picha yake mzuri, lakini kwa hawa watano hawa kuna President ndani, na niko na imani tutaendelea kuombea jambo hili mwaka wa 2027. Naamini ya kwamba kuna mambo Mungu anayapanga isiyo ya kawaida kwa sababu ya nchi yetu katika jina la Yesu Kristo.
Naitwa Apostle Mureithi, anayetumika kwa njia ya kuyaona yale ambaye haijatukia saa hii, na baada ya kuyaona inatendeka kama vile ilivyopangwa katika Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Mimi niko na imani, wapendwa, tuendelee kuombea nchi yetu. Nchi yetu haipo mahali pazuri. Nchi yetu haifanyi inavyofaa. Mtu wa Mungu, hebu nikuambie, katika ile mambo inewekwa sahihi siku ya Saturday, kuna mambo ambaye hapo Mungu asipoingilia katikati, itaingilia mpaka uhuru wa kuhubiri, itaingilia mpaka uhuru wa kuongea ukweli katika mitandao. Kwa hivyo niko na imani na Mungu atajidhihirisha na kujionyesha kwa sababu ya hii mambo ambaye imefanyika wiki iliyopita katika jina la Yesu Kristo. Ningetaka kusema hivi kwamba familia ya Raila pia tunaipatia pole. Ni kwa sababu kusema ukweli tunepoteza ule mtu ambaye katika nchi aliinuka tu hivi. Sisi wote wana kanisa tunaamuka kuomba. Ni kwa sababu ya nini? Ndugu Raila, Bwana mbariki. Na naomba kuwe na mtu mwingine kama huyu mtumishi wa Bwana Raila. Ni kwa sababu mahali ambapo pakuwa na ukweli, yeye aliongea hadharani, alikataa mahali ambapo hakwaenendi inavyopaswa. Ni ndugu ambaye kila wakati aliogopewa na mapresident. Mungu namuombea Mungu roho yake Mungu aiweke mahali pazuri. Lakini ukweli ni kwamba tunepoteza mtu aliyetetea walio wanyonge. Ni kwa sababu mabaya yote huyu brother alifanywa akitetea wengine. Kwa hivyo Bwana atambariki. Na niko na Mungu atainua mtu mwingine ambaye atakuwa kama yeye exactly, na atakayepigania wananchi kwa nguvu zote katika jina la Yesu Kristo. Niliwaambia mwaka wa 2027 kuna wabunge wengi sana na magavana hawatarudi kwa viti vyao. Na nikasema kwa sababu ile mambo inavyoongozwa tunaweza kusema oh, Ruto anefanya, lakini kuna wengine katikati yao wanekosa kufanya inayostahili. Kwa hivyo nikakwambia ile wakati mwingine Mungu anewakataa wengine na aneinua wengine katikati yao. Na nikarudi nikasema hivi, mwaka wa 2027 wale watakuwa katika government ya 2027 watakuwa wengi. Nataka kusema hivi, watakuwa wengi vijana kuliko, oh my God, hii young people wataingia wengi sana. Na naombea wale vijana wako na hii mambo wanaweza kuongoza nchi, wajitokeze na tutawaombea. Mungu awasaidie, awapiganie na simame na wao katika jina la Yesu Kristo. Nataka kusema jambo lingine ambaye ni hili ya kwamba mwaka wa 2027, nataka kusema hivi, mwaka wa 2027 wale wataongea na Gen Z vizuri, ule ataongea na Gen Z vizuri na anapigania kiti cha 2027, I am tell you, ataingia bila kupingwa. Ni kwa sababu wale watakuwa wanasikania na Gen Z katika kipindi hiki cha 2027. Na ukumbuke Gen Z ni kujipanga, wanajipanga. Mungu aliniambia Gen Z wanaendelea kujipanga. Tutakuja kukuta ya kwamba Gen Z ndio wanaongea Kenya. Lakini yule atapigania kiti cha urais na ashike Gen Z vizuri, I am tell you, ataingia bila kupingwa. Na niko na imani Mungu atakubariki sana na akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Hebu sikiza mtazamaji, nimekuwekea buy good hapo kwa maana uliniambia Apostle, hatuoni kitu ya kukutumia kitu, na mimi pia nikasema wacha nikuwekee buy good hapo, na ili Mungu akusaidie uweze kufanya kitu na Mungu atakubariki sana.
Na nashukuru wale ambaye wanefanya wiki hii, ila nasema mwaka, kwa kipindi kisio kikubwa nitakuwa nikijenga ofisi. Na niseme hivi, ofisi ambayo tunataka kutengeneza ya Safina Glory, Safina TV itagharimu 400,000. Unaweza kuwa uko hapo unasaidiwa na 400,000. Niambie, weka kwa hii account na mimi nitaanzia next week. Nasema next week nitaianza, na nikwambie kuja uone maofisi ya Safina vile iko, na Mungu najua atakubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki na akutendee mema mpendwa, in the name of Jesus. Nilisema hivi, ukitaka kuniona kuja hapa Eastern Bypass, piga hiyo simu ambaye iko hapo chini yako. Yule atakayeipokea ni mimi peke yake, na niko na imani mpendwa, utakapokuwa unefanya hivyo na Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Wacha nipate kukuombea na ili Mungu apate kukubariki. Jehova, katika jina la Yesu, naweka mtazamaji wangu mikononi mwako, nikiombea huyu ana kazi, nikiombea huyu anashindwa kwa maisha, nikiombea huyu aneumizwa, akapate my Father kupokea uponyaji na ukombozi katika jina la Yesu. Huyu aliye mgonjwa akapokee nguvu ya uponyaji, mfungue, muweke huru in the name of Jesus. Baba, nasema ni asante, ni kwa sababu ya rehema na neema iliyosuka na kutenda kazi katika maisha ya mpendwa huyu katika jina la Yesu Kristo.